Utajiri wa muda. Kama vyote hivi tunavyovifanya hatuna utajiri wa muda. Maana utajiri wa muda ni kwamba I can spend my time the way I want. Naweza kutumia muda wangu navyotaka. Kama sijaweza kufikia hiyo level, maanake bado inabidi ni struggle. Struggle continues. Ndio? Lazima tuendelee kustruggle. Kwa hiyo tunachokitafuta ni uhuru wa muda. Kuna watu wanakuambia, yani mimi hii kazi kwa kweli nashukuru Mungu inanilipa, lakini sina muda na familia. Sina muda na watoto wangu. Wako detached. Sina muda na ndugu. Sasa what is that? At the end of the day, you need to work, earn money, then you need to buy time. Kwa sababu time ndio ambayo huwezi kuiproduce. Ni kitu ambacho unatakiwa kukinunua kupitia muda. Ndio maana Waingereza wanasema time is money. Tuna time na tuna energy. Unapokuwa kijana you can go here and there, unaweza ukafanya mambo, you are energetic. Lakini unajikuta hela kidogo ni kamtihani kidogo, si ndio? Inakuwa hazitoshi. Unapogrow umepata kazi nzuri na nini, maisha yamestabilize vizuri, unajikuta pesa sio issue, na assurance pengine ya kupata pesa. Una nguvu bado unazo, lakini unajikuta sasa time is a problem. Hauna muda sasa wa kufanya mambo mengine. Ukienda kule uzee kuna mbili. Kuna ambao wanazeeka wakiwa na muda na wana hela, ila nguvu zimewaishia. Alafu kuna wazee ambao wanakuwa na muda peke yake, hawana hela na wana nguvu. Wanakuwa tu na hekima za kutoa nasaha kuhusiana na maisha. Kwa hiyo sasa wewe unachagua unataka kuwa mzee gani. Unaweza ukaja kuwa mzee mwenye muda na pesa, una nguvu kweli, yani huwezi kuwa na nguvu sana. Ndio ile unakuta unaenda, ndio anasema unaenda kwenye mbuga za wanyama, yule tour guide anawachua mmelala, anaambia tembo anapita, ndio unaamka unaangalia. Lakini unaweza ukawa mzee ambaye una muda, hauna hela, hauna nguvu, una hekima za maisha. Wajukuu, leteni wajukuu jamani, leteni wajukuu niongee. Na hii sio lazima uwe mzee. Kuna watu vijana tunaweza kukutana nao, unashangaa mtu anakupa mahusia, umri mnafanana, lakini unakuta kwamba Joel, acha kabisa. Mimi naomba nikwambie usichezee muda wako. Sasa ukimwangalia unasema huyu ni mtu wa kuniambia mbona tuko umri unafanana, lakini ndo tayari yani maisha yameshaanza kuwa tofauti na alivyokuwa anatarajia, si ndio? So you need to balance the currents. Na zenyewe ziko automatic. Kwa hiyo huwa nasema kwamba kwenye maisha una season tatu za muhimu. Kuna morning season, kuna afternoon season na kuna evening season. Kwa hiyo kuna majira yako ya asubuhi, kuna majira ya mchana na kuna majira ya jioni. Kwa kwenye majira ya asubuhi ambayo mara nyingi tunasema age 0 to 25, unatakiwa uwe na vitu basic tayari umeshavifahamu. Kwanza unatakiwa uwe na basic skill of life. Uwe umeshajifunza mambo ya msingi yanayohusiana na maisha. Lakini tunatarajia uwe umepata basic education. Kama umepata fursa ya kwenda shule, maana ile formal education basic at least uwe umeipata. Tatu, tunatarajia uwe umedefine path ya maisha yako. Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini kuhusiana na maisha yako? Kwa hiyo tunasema bracket ya kwanza ambayo ni morning season. Hapa hata ukifanya makosa mengi tu, you can do as many mistakes as possible, utakuwa na opportunity ya kurekebisha yale makosa pale baadaye. Then unaenda kwenye bracket ya pili ambayo tunaita afternoon season, ambayo ndio adult season. Hapa sasa mambo yanabadilika kidogo. Hapa ndo unaanza kuwa na earning power, unaanza kuwa na uwezo wa kuingiza pesa kutokana na skill ambazo ulijifunza pale mwanzoni kwenye morning season. Kwa hiyo kwenye afternoon season au adult pale tunategemea tayari umesha define your area of influence unayotaka kuwa nayo kwenye maisha yako, ambayo tunasema ni age 26 mpaka 50. Okay? Lazima ujue what is my area of influence, area ambayo nataka kujenga legacy kwenye maisha yangu, kwa sababu hiyo ndio journey unatakiwa uanze kuifuatilia. Lakini pia at that bracket tunatarajia pia uwe umeshaanza kuform strategic relationships, mahusiano ya kimkakati na watu wa msingi kwenye maisha yako. Maana at this point hatutegemei uwe una hang around na mtu yote yule. Tunategemea uwe ni mtu ambaye una choose your friend wisely, kwa sababu tayari umeshajua mahali unapotaka kwenda. Kwa sababu if you hang around wrong people, you will end up in the wrong destination. Okay? So from there unaenda stage inayofuata 51 to 75, okay? Ambayo tunaita evening season au evening period of your life, ambapo hapa sasa tayari tunatarajia uanze kufanya kitu kinaitwa wealth transfer, kwamba hapa tayari umeshajenga misingi ya wealth na unaanza kuihamishia kwenye next generation. Sasa haimaanishi tu utaishi mpaka 75, pengine unaweza ukaishi mpaka 100, lakini at least that bracket kuna vitu vinatarajiwa vile vimeanza kutokea. So unapoishi, maana hizi ndo currency ambazo unazitrade, right? Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie ni currency gani ambayo Kwako ni ndogo sasa hivi na unatakiwa ui maximize. Kwa kama nilivyosema, ukiwa kijana time utakuwa nayo ya kutosha sana. So how do you convert your time au energy? Unaiconvert vipi ili ikupe ile currency ya katikati ambayo ukiangalia kule mwisho ndio utahitaji zaidi, kwa sababu hizi zingine zitakuja tu automatic.